Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Leo mimi nami nimekuja kuyazungumza maneno mazito magumu ambayo walimwengu hawezi kuyasadiki, lakini Afrika na dunia nzima kwa ujumla, hasa iliyobeba utashi wa maneno mazito ya kufahamu nini maana ya ukoloni, itasikiza maneno haya na kuyaweka katika akili zao na kuambia watu wengine ya kwamba ni kweli tumesadiki, tumesikiza kweli iliyonenwa kwa namna ambayo ni ajabu sana. Afrika inasema heko kwako Rais Vladimir Putin kwa kuyatoa majimbo manne ambayo yamekufanya wewe na taifa lako mkae katika hali ya kuweza kuwa na furaha njema kubwa, ni kana kwamba mnajilipiza kisasi kwa yale ambayo Zelensky aliweza kuyatenda kwa kuwakimbia na kuweza kuondoka katika jumuiya zenu ambazo ninyi mliamini ya kwamba zingeweza kuwafikisha mbali. Waafrika wanacheka, wanafurahi, wanakiona kisasi bora cha yale ambayo Magharibi lakini pia na mataifa ya Ulaya kwa ujumla yaliweza kuwatenda kipindi cha ukoloni. Wanauona udhalimu wa mzungu ambao ulifanyika kipindi cha ukoloni, exploitation ikifanyika kwa nguvu ambazo ni za ajabu sana, lakini leo wanasema heko kwa Rais Vladimir Putin kumnyosha mshirika wa Marekani kwa kuyatoa majimbo manne ambayo yalifanya Ukraine jione ya kwamba haiwezi. Vladimir Putin kama mbabe ambaye ni wa vita kwa muda mrefu sana, huku akiheshimu Afrika tangu muda mrefu wa karne za kikoloni ambazo zilionekana ni ubatili na uovu mkubwa sana kwake, na kuacha wazungu wenzake waje wafanye maovu mabaya katika mataifa mengi sana ya Afrika. Na mwisho wa siku yeye akasema, basi bwana, leo ni zamu ya mzungu mwenzangu kukinywea kikombe ambacho hakuwahi kukitarajia hata kidogo. Mambo yamemwea magumu. Rais Zelensky anaiona NATO lakini pia Marekani na washirika wake wote hawana chochote kile cha kuweza kumsaidia. Maskini amebaki ukiwa mpweke, akiwa hana lolote la kuweza kufanya, lakini Afrika inaona heko kubwa sana na shukrani nzito sana kwa Rais Vladimir Putin zikiwa zinamiminika kuelekea mataifa yote ambayo yaliwahi kuteswa na Ujerumani, Marekani kwa njia ya mikataba, lakini pia na kuwaua viongozi wengi sana wa Afrika kwa namna ambayo haikufaa hata kidogo. Kuwa viongozi wazalendo wa Afrika. Na mwisho wa siku leo Rais Vladimir Putin hii ni Afrika, maana kile mlichokililia tangu muda mrefu basi ni kana kwamba mmekiona leo kikithibitika ya kwamba usimtendee mwenzako ubaya, maana kwa baadaye utakurudi. Leo ubaya umezaa ubaya, wema haukuwahi kuzaa ubaya, bali wema uliwahi kuzaa wema tu. Basi tendeni wema, maana hayo ndiyo Afrika iliyatamani kuweza kuyaona kwa wazungu wote ulimwenguni, kama jinsi ambavyo si haikuwahi kuitawala Afrika hata kidogo. Leo imekuwa ngome kubwa ambayo Afrika inatazama kwa macho ambayo ni ya kipekee, kwamba si ukigaragaza hata hicho kidola cha Marekani, nasi kwa uzalendo ambao hata ueleweki tunasema yafaa na hata iwe hivyo. Ameacha ujumbe mzito kwa NATO na mataifa yote ya kizungu akiwaambia inyenyekeni Afrika, nayo ina nguvu ya kuweza hata kutawala ulimwengu mzima. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine kweli.